Mwendo wa asubuhi kulikuwa na shughuli nyingi katika hospitali kuu ya Kenyatta ambayo ilikuwa ikipokea wanafunzi waliojeruhiwa wa Chuo Kikuu cha Nairobi bewa la Kikuyu. Wanafunzi hao walijeruhiwa baada ya kuanza kutoroka wakidhani kuwa mtambo wa transfoma uliolipuka ulikuwa shambulio la kigaidi dhidi yao.
The main cable from a transformer blew up and there were three blasts, and the students in one hall called Kimberley thought that they were under attack and there was a stampede.
Kisa ambacho kilitia wengi wao tumbo joto.
After that tukakuja nje tukaona watu wanaruka kutoka 6th floor, 4th floor, 6 something, 6 room, 6 room, 650, 637, watu wanaanguka.
All students of the University of Nairobi, we are insecure. That is the what should be noted. We are insecure. There are rumors going around that Al-Shabaab will come. The school has not done anything. The watchmen were not there when that thing happened. No watchman was even there at the gate. The policemen were there, they ran away. Tuliwaita wakakataa, wakatoroka, wakaenda.
Mwanafunzi mmoja wa mwaka wa tatu ameaga dunia huku wanafunzi wengine 99 wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Most of them have got soft tissue injuries, and all our team to address them, the clinicians are on the ground, and situation is under control. Most of them are stable, having the lower limb, some of them having lower limb injuries.
Miongoni mwa wanafunzi 54 waliokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya PCEA mtaani Kikuyu, 50 wameruhusiwa kuondoka huku wanafunzi 4 bado wamelazwa humo. Kulingana na waziri wa elimu, miongoni mwa wanafunzi 113 waliopokelewa katika hospitali ya Kenyatta, wanafunzi 66 wameruhusiwa kuondoka hospitalini. Wanafunzi 4 wamefanyiwa upasuaji, huku wengine wakisemekana kupokea matibabu katika hospitali ya Karen na hospitali ya Teresa. Haya yanawadia siku chache baada ya wapiganaji wa Al-Shabaab kushambulia chuo kikuu cha Garissa na kuwaua watu 148, hali ambayo imeonekana kuchangia pakubwa kuogopa kwa wanafunzi hao wa chuo kikuu cha Nairobi bewa la Kikuyu. Vincent Oduor, QTV.